Usimamizi wa Bandari Tanzania, TPA, lango la biashara kitaifa na kimataifa. TPA, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, TPA. Kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, muhimili wa uchumi wa taifa, taifa letu, kiungo muhimu cha shughuli za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya Tanzania. Ni lango kuu la biashara kwa Tanzania na nchi jirani.
Kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa katika mitandao ya kijamii na njia nyingine za kuwasilisha habari kwa wananchi, na sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tumekuwa tukiziona na wakati mwingine tukizitolea ufafanuzi, lakini leo tumeona upo umuhimu wa kukutana na nyie, tukiamini kwamba mtakuwa katika nafasi nzuri ya kuwaeleza Watanzania yale yote tutakayowaeleza kuhusu hali ya utendaji kazi wa bandari zetu, lakini na masuala mengine yanayohusiana na uendeshaji wa bandari na shughuli zote za bandari hapa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA, inafanya kazi chini ya Wizara ya Uchukuzi na ilianzishwa kupitia Sheria ya Bandari namba 17 ya mwaka 2004. Baadhi ya majukumu yake ni pamoja na kuhakikisha kwamba inasimamia bandari zote na zinaendeshwa kwa ubora wa hali ya juu hapa nchini Tanzania. Lakini pia pale panapokuwa pana shughuli nje ya mipaka yetu ambazo zinaweza kusababisha bandari zetu ziendeshwe vizuri, basi na kwenyewe huwa tunafanya hizo shughuli ikiwepo kufungua ofisi, lakini pia na kampeni kubwa za kimasoko, hususan mkijua kabisa kwamba bandari yetu inahudumia zaidi ya nchi 8, kwamba sio tunahudumia Tanzania peke yake, lakini uchumi wa baadhi ya nchi zinazotuzunguka unapangwa kwa kujali nini kinatokea katika bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari nyingine za Tanga na Mtwara, lakini pia zile za kwenye maziwa ambazo zinatuunganisha sisi nchi yetu pamoja na hizi nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo kazi nyingine ni tunasimamia na kutoa huduma za upakiaji na upakuaji wa mizigo na abiria. Tunasimamia miundombinu yote na vitendea kazi vya shughuli za kibandari. Tunahakikisha kuna ulinzi na usalama wa bandari pamoja na kuingia mikataba na sekta binafsi kwa lengo la kukasimu majukumu yetu ili kufanya uendelezaji na uendeshaji wa bandari uwe wenye tija. Niseme tu kwamba ufanisi wa shughuli za bandari unapelekea kukua kwa uchumi wa nchi yetu, unapelekea kukua kwa shughuli nyingine za kiuchumi nchini kwetu. Utakapokuwa na kilimo, unategemea kwamba mbolea italetwa nchini, itapitia katika bandari zetu. Viwanda vinasafirisha bidhaa zake kupitia bandari zetu pamoja na malighafi za viwanda hivyo. Lakini pia biashara yenyewe, wasafirishaji wanaagiza mizigo au wanasafirisha mizigo kupitia bandari zetu. Kwa hiyo bandari inapokuwa haifanyi vizuri, basi shughuli hizo pia huzorota na hivyo kupelekea matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo tunapokuwa na bandari zinazofanya kazi vizuri, basi pia zinatuhakikishia kwamba uchumi wetu unaweza ukawa salama na ukaendelea kukua. TPA inasimamia jumla ya bandari kubwa 6. Bandari tatu ni za mwambao wa bahari ambazo ni bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, na bandari tatu zipo katika maziwa makuu, yani bandari zilizopo katika ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Sasa zipo nyingi, lakini kimsingi tunasema kwamba bandari za ziwa Victoria, bandari za ziwa Tanganyika na bandari za ziwa Nyasa, hizo ni bandari ambazo zote kwa umoja zipo katika upande wa bandari zipo katika maziwa, lakini za mwambao kubwa ni Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, lakini zinakuwa pia na bandari nyingine ndogo ndogo kama Lindi, Kilwa, Pangani, Kisiju. Zote hizo ni bandari ambazo tunazisimamia sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari. Lakini niongeze hapa kwamba pia shughuli zote za kibandari zinazofanywa Tanzania, hata kama zinafanywa na watu binafsi, misingi yake, utaratibu wake Zimetengenezwa kwa kupitia sheria ya bandari namba 17 ya mwaka 2004 ambayo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania tunaisimamia sheria hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu binafsi anafanya shughuli za kibandari, basi jinsi ya kufanya, awatreat vipi wafanyakazi wake, ahakikishe na miundombinu ya aina gani na shughuli anaifanyaje, mambo yote hayo huwa tunayasimamia sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Ndugu waandishi, ni utamaduni wetu na kawaida kupeana taarifa mbalimbali na kujadiliana juu ya masuala ya utendaji, changamoto, mafanikio pamoja na mikakati mbalimbali ya uendelezaji wa bandari zetu. Kwa msingi huo tumeamua kuwaita leo hii kwa lengo la kutekeleza haya ambayo ninayosema ya kupeana taarifa hizo. Nikianza na hali ya mwenendo wa meli, shehena, yani mizigo mbalimbali kama ya kontena na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 mpaka Disemba 2024. Naomba niwape taarifa hiyo. Na ninawapa taarifa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu bandari hii inahudumia asilimia 95 ya mizigo yote ambayo inasafirishwa kupitia bandari hapa nchini kwetu. Lakini pia kwa upande wa biashara ya kimataifa, ile mizigo ambayo inaenda nchi nyingine au inatoka nchi nyingine kupita kwetu, bandari ya Dar es Salaam inahudumia asilimia 95 ya mizigo hiyo. Hii ni ukilinganisha na bandari nyingine ambazo tunazo. Hivyo basi nitaueleza utendaji kazi wa bandari hii kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai hadi Desemba 2023. Ndugu waandishi, katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2023, TPA ilijiwekea lengo la kuhudumia meli 792, ambapo hadi kufikia Disemba 2023 TPA ilikuwa imekwisha kuhudumia meli 979 ambazo ni sawa na asilimia tumezidi, ni sawa na asilimia 123.6 ukilinganisha na lengo. Nasema asilimia 123.6 nikimaanisha kwamba tulitimiza ile asilimia 100, lakini pia tulienda zaidi kwa asilimia 23.6. Kwa upande wa ukubwa wa meli tunazozihudumia, yani ile ni gross registered tonnage, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia meli zenye uwezo wa kubeba kwa ujumla wake wa kubeba tani milioni 15,575 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba 2023, lakini hadi kufikia Desemba 2023 tayari tulikuwa tumeshahudumia kwa ujumla wa meli zote kiasi cha tani milioni 17.2 ambao ni sawa na asilimia 110.4. Maana yake ni kwamba tumezidi lengo kwa asilimia 10.4. Aidha, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia kiasi cha tani milioni 10 katika bandari ya Dar es Salaam pekee, lakini imehudumia kiwango cha tani milioni 12. Hiyo ni kwa baada ya Disemba 2023. Ndugu waandishi, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023 TPA iliweza kuhudumia makasha, yaani makontena 509,594 ambapo ni sawa na asilimia 102.8 ya lengo lililowekwa la kuhudumia kiasi cha kontena 495,600 katika kipindi hicho cha Julai hadi Desemba 2023. Maana yake ni kwamba tumevuka lengo kwa zaidi ya kwa asilimia 2.8. Kwa upande wa abiria katika bandari ya Dar es Salaam hadi kufikia Disemba 2023 tulikuwa tumekwisha kuhudumia, lengo lilikuwa ni kuhudumia abiria 987,228 na abiria waliohudumiwa ni 1,004,167 ambapo imezidi lengo pia kwa asilimia 2. Kwa hiyo tunachojaribu kukieleza hapa ni kwamba bandari ya Dar es Salaam imeendelea kuwa bandari ambayo inafanya vizuri zaidi licha ya changamoto nyingi ambazo nitazieleza mbeleni. Niseme tu sehemu kubwa ya taarifa ambazo zimekuwa zikitoka zimekuwa zikieleza kwamba Utendaji kazi hauridhishi na kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazoonyesha kutokuridhika kwa wateja kutokana na udhaifu wa huduma ambazo zinatolewa. Lakini niseme tu kwamba kwa ufupi tu, pamoja na kwamba nitalieleza mbeleni, kwamba kutokana na mikakati mbalimbali ya serikali ya kukuza uchumi wa nchi yetu, haswa uwepo wa miradi mingi, mnafahamu ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya SGR, kuanza kwa ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta, lakini pia na ujenzi wa viwanda mbalimbali vinavyotokana na kuimarika kwa sera za uwekezaji nchini kwetu, wa ndani na wa nje. Vyote hivyo vimepelekea uwepo wa mzigo mkubwa sana ambao unapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kubwa la kulifahamu hapa, uwezo wa bandari ya Dar es Salaam umeendelea kuwa ule ule, lakini mizigo ndiyo imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na hiyo inaonyeshwa na juhudi ambazo nimekwisha kuzitaja hapa ambazo zimekuwa zikifanywa na bandari ya Dar es Salaam, ambapo unaona kabisa kwamba shehena imekuwa ikiongezeka kwa kiwango kikubwa. Tulikuwa tuna wastani wa kuweza kuhudumia tani milioni 1.6 kwa mwezi mwaka Disemba 2022, lakini sasa hivi tunaenda mpaka kuhudumia tani milioni 2.2 kwa mwezi, lakini bado tujue kwamba mzigo unaongezeka. Na bandari hii ya Dar es Salaam inazidi kuimarika pia kutokana na diplomasia ya uchumi, ambapo sasa sehemu kubwa ya mzigo wa nchi jirani unapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba lazima meli zije katika bandari ya Dar es Salaam kuchukua mizigo ya wateja mbalimbali. Kwa hiyo yamekuwepo maneno pia kwamba meli zimeongezeka. Kwetu hilo ni jambo jema sana. Kama mnaweza kukumbuka, mwaka 2016 bandari hii ilikuwa unazitafuta meli, unakaa wiki nzima hakuna meli inayokuja. Lakini niseme tu katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, kutokana na kuimarika kwa sera mbalimbali za kiuchumi, za kiuwekezaji, lakini pia za kimahusiano na nchi nyingine, imepelekea uwepo wa mzigo mkubwa sana ambao unahudumiwa sehemu kubwa na bandari hii ya Dar es Salaam. Na mzigo huu unaonyeshwa na idadi ya meli ambazo zina call au zinakuja katika bandari yetu hii ya Dar es Salaam. Sasa ndugu waandishi, niende katika mikakati ya maboresho ya huduma za bandari. Ongezeko la meli katika bandari ya Dar es Salaam ni matokeo ya mikakati mbalimbali. Moja, kufanya kampeni za kimasoko na kuonana ana kwa ana na wateja wa ndani ya nchi na wale wa nje ya nchi. Kampeni hizi zinafanyika kwa kutumia kwenda kwa wateja, kuwa na vikao ili kutoa fursa kwa mamlaka kueleza maboresho makubwa yaliyofanyika na yaendelea kufanyika katika bandari zetu hapa Tanzania, ikiwepo kukamilika kwa sehemu ya kwanza kwa mradi mkubwa wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project, yani DMGP, ambapo ulihusisha kuchimba kina cha kuingia katika bandari ya Dar es Salaam, lakini kina cha sehemu ambapo meli inapaki. Hilo linapelekea kuongezeka kwa meli kubwa zenye uwezo wa kubeba mzigo mkubwa, lakini pia ujenzi wa gati mpya ya magari pamoja na kuimarisha gati namba 1 mpaka gati namba 7 kabla hatujaenda sehemu ya pili ambapo ni kuimarisha gati namba 8, 11 pamoja na kutengeneza kituo maalum kwa ajili ya huduma zinazotolewa na reli. Boresha huduma kwa wateja. Hili nalo pia limewezesha kuongezeka kwa mizigo ambayo inapita katika bandari zetu, ambapo mamlaka imewekeza katika teknolojia ya mawasiliano ya habari ili kuboresha huduma kwa wateja, ikiwemo kituo cha huduma kwa wateja kinachofanya kazi masaa 24 kwa siku 7 na wakati wote. Lakini pia mamlaka imezindua mfumo rasmi wa kufanya malipo ya gharama za bandari kupitia benki, ambapo kuna mtandao ambao unaitwa Online Port Charges System. Lakini pia mamlaka ipo katika hatua za mwisho za kuanzisha mifumo yake itakayorahisisha upatikanaji wa taarifa za bandari na ufuatiliaji wa mwenendo wa mizigo. Hii pia itahusisha kuimarisha kituo cha huduma kwa wateja ili kiwe cha kisasa zaidi, lakini pia kifanye kazi zaidi ya uwezo kilionao hivi sasa. Kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi bandari jirani ni masaa 4 au 5, Lazima ujiulize kwa nini meli iko tayari kusubiri katika bandari ya Dar es Salaam na isiende kwenye bandari ambayo inajaribu kusema kwamba yenyewe inachukua mizigo ya bandari ya Dar es Salaam. Hii ni moja kati ya hoja ambazo zimekuwepo kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa, na ningependa kuisemea hapa kwamba bandari yetu kuimarika kwake ni kutokana na mkakati mkubwa. Meli ili ifanye biashara kwa faida ni lazima ilete mzigo na ipate mzigo wa kuondoka. Kwa hiyo moja kati ya mambo tumeyafanya makubwa ni kuhakikisha kwamba katika bandari ya Dar es Salaam kuna mzigo mkubwa ambao unatakiwa kusafirishwa nje ya nchi. Hili moja kwa moja linalazimisha meli nyingi zije katika bandari ya Dar es Salaam. Jingine ambalo tumelifanya pia ni kuimarisha ofisi za kimasoko zilizo nje ya nchi pamoja na kufungua ofisi mpya. Ofisi za mamlaka ya usimamizi wa bandari zilizo nje ya nchi zinatoa fursa kwa TPA kusogeza huduma kwa wateja wake huko walipo bila kulazimika kuja Dar es Salaam. Na ofisi hizi sio tu zinaunganisha, lakini pia zinatusaidia kusikiliza wadau wetu walio katika nchi hizo. Katika mwaka 2023 TPA imeweza kuzindua ofisi mbili katika nchi ya Zimbabwe na Malawi, pamoja na kuongeza ofisi nyingine katika mji wenye madini huko DRC ambapo na wateja wengi wa bandari ya Dar es Salaam unaitwa Kolwezi, na hivyo kufikisha idadi ya ofisi 8 ambazo ni za mamlaka ya usimamizi wa bandari zilizo katika nchi nyingine. Tuna ofisi Uganda, tuna ofisi Burundi, Rwanda, DRC tunazo mbili, tuna Zambia, Malawi pamoja na Zimbabwe. Na tunakoelekea tunategemea kufungua pia katika nchi jirani ya Kenya. Lakini jingine, ushirikiano na wateja na wadau wa bandari. Mamlaka inaamini kuwa huwezi kufanikiwa katika utendaji usiposhirikisha wateja na wadau. Hivyo TPA imekuwa na utaratibu wa kushirikiana na wateja na wadau kwenye shughuli mbalimbali kupitia vikao, kampeni za kimasoko, vikao vya kitaifa na kimataifa ili kuhakikisha huduma zinakuwa bora si tu bandarini lakini pia katika shoroba hizi corridor. Mfano ni vikao vya PIC, ni Port Improvement Committee, lakini pia vikao vya Central Corridor, ushoroba wa kati. Vikao hivi vinatuwezesha kukutana na wadau mbalimbali, wanatueleza yale wanayoona ni mapungufu, basi tunayafanyia kazi kwa pamoja, lakini pia tunakubaliana kubadilisha mikakati yetu mbalimbali ambayo inapelekea bandari zetu kupata wateja zaidi. Jingine ni kuanza kwa matumizi ya bandari kavu ya Kwala. Hii inavutia wateja kutumia bandari ya Dar es Salaam. Mamlaka iliweka mikakati tofauti ikiwepo kuongeza muda ambao mzigo unaweza ukakaa bila kulipiwa tozo za kuweka mzigo bandarini kufikia siku 30 kwa mzigo wa ndani, lakini siku 60 kwa makasha yanayokwenda nchi jirani. Lakini vile vile kupunguza gharama za kusafirisha mzigo kwa njia ya reli kutoka bandari ilipo ya Dar es Salaam mpaka kufikia eneo hilo la bandari kavu ya Kwala iliyopo eneo la Ruvu, mkoa wa Pwani. Niseme tu sasa kwamba pale mteja ambapo ana uhakika kwamba hana fedha za kulipia mzigo wake kwa haraka, basi tunampa nafasi ya kutoa mzigo wake bandari ya Dar es Salaam unapelekwa mpaka katika bandari kavu ya Kwala. Pale unaweza ukakaa siku 30 bila kutozwa gharama zile za kutunza mzigo, storage charges. Na hili tunalifanya ni kwa lengo kwamba la kuhakikisha shughuli zetu za bandari basi zina support au zinasaidia wafanyabiashara. Kwa hiyo hili pia ni jambo ambalo tungependa mueleze wa Tanzania kwamba tunayo bandari ya kavu ya Kwala ambapo kwa wale ambao wanaona kwamba mzigo wao utakaa muda kabla ya kulipiwa kodi, basi wanaweza wakasema tunaomba mzigo fulani upelekwe katika bandari ya Kwala, na swala hilo tumekuwa tukilifanya. Lakini pia mifumo kusomana. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba mifumo ya mamlaka ya usimamizi wa bandari basi isomane na ile mifumo ya TRA. Lengo ni kuhakikisha kwamba kuna urahisi wa kutoa mizigo, lakini pia inaondoa udanganyifu wa aina yote. Hili limekamilika na sasa mifumo inasomana hii ya kibandari pamoja na ile ya TRA. Na tunasema kwamba hata wawekezaji watakapokuja wakiweka mifumo yao, basi na mifumo yao pia itaunganishwa ili iweze kusomana na mifumo ya TRA. Kama unavyofahamu, mifumo ya TRA ni kwa ajili ya kukusanya kodi. Kwa hiyo Ni muhimu sana mzigo uwe unajulikana kwenye system na system hiyo hiyo inawasiliana na system nyingine ya TRA kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu katika kudeclare ile kusema kwamba huu ni mzigo aina gani, una kiasi gani. Basi hilo limekamilika na hilo pia limerahisisha sana utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam. Lakini kubwa, kampeni za kimasoko zimepelekea uwepo wa mizigo mingi inayotoka katika nchi ya jirani ambayo sasa inachukuliwa katika bandari hii ya Dar es Salaam pamoja na bandari nyingine. Hilo pia limepelekea kuongezeka kwa meli, lakini kitu ambacho ndo mnakiona kwamba meli nyingi zinachukua mizigo ya transit. Kuna transit export na transit import, kwamba mzigo unaotoka Zambia wa madini unaenda labda ni China, unapitia bandari ya Dar es Salaam, lakini mizigo inayotoka China inaenda Zambia inapitia bandari ya Dar es Salaam, na hilo limesababisha uwepo wa meli hizi nyingi. Lakini pia jingine ni miradi mbalimbali ambayo serikali inaitekeleza. Serikali ya awamu ya sita inatekeleza miradi mikubwa sana. Sasa ile miradi inapoanza kutekelezwa, bandari ya Dar es Salaam ndiyo kitovu ambacho kinatumika au kituo kinachotumika kupitishia mizigo yote. Mataruma yote yanayojengwa katika reli ya SGR yanapitia katika bandari ya Dar es Salaam. Mmeona karibuni mabehewa, vichwa vyote vinapitia katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini mitambo yote inayokuwa installed katika bwawa la Mwalimu Nyerere inapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Sasa hivi mradi wa bomba la mafuta baada ya majadiliano, kusaini mikataba na taratibu nyingine kukamilika, sasa ujenzi wa lile bomba umeanza na tumeshapokea meli mbili nadhani za kwanza ambazo zimeleta mabomba mafuta, na mzigo huu utaendelea kila wakati na tunategemea pia utapitia katika bandari yetu ya Tanga. Haya yote pamoja na ujenzi wa viwanda mbalimbali ambavyo vinahitaji raw material kama vya simenti vitahitaji, kuna product inaitwa clinker, lakini viwanda vya ngano vitahitaji ngano yenyewe ipitishwe. Yote inapitishwa katika bandari hii ya Dar es Salaam pamoja na bidhaa nyingine. Msimu huu ni wa kilimo, kwa hiyo tumekuwa na meli nyingi sana za mbolea, zote zinapita katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo shughuli hizo zote zinaonyesha kwamba uchumi wetu unakuwa, ambapo unaweza ukafanya shughuli zote hizo, na ili ukue, bandari ya Dar es Salaam ndio imekuwa ikitumika, na kama mnaona reli inajengwa, basi ujue kuna kazi kubwa inafanyika katika bandari hii ya Dar es Salaam. Ukiona bwawa unaambiwa umeme watawasha injini za mwanzo mwaka huu mwanzoni, basi ujue mizigo hiyo yote iliyopelekea mafanikio hayo inapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Lakini kubwa pia hata makusanyo yanapoongezeka ya TRA, ya kwetu TPA na ya TRA, maana yake upo mzigo mkubwa sana umepita katika bandari ya Dar es Salaam. Kama unaweza kukusanya kodi kwenye meli zikiwa 10 na mzigo ukashushwa, kodi ikalipwa ya meli 10, huwezi kulinganisha na kodi itakayolipwa katika mzigo uliobebwa katika meli 40 ndani ya mwezi fulani, mwezi husika. Tumetoka kuhudumia meli 70 kwa mwezi, sasa hivi tuna wastani wa kuhudumia meli 100 kwa mwezi. Maana yake nini? Maana yake TRA walikuwa wakikusanya kodi kutoka kwenye meli 70 ambazo zinahitaji kutozwa kodi, sasa wanaenda kukusanya kwenye meli 100 kwa mwezi. Na hiyo yote inafanyika kutokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yetu kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kuwezesha pia ukusanyaji wa mapato. Ndugu waandishi wa habari, naomba ieleweke kwamba ongezeko la meli hizi katika bandari ya Dar es Salaam sio balaa bali ni neema kwetu. Kinachotakiwa sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari tukishirikiana na wadau wetu ni kuendelea kutatua changamoto ndogo ndogo ili meli hizo ziendelee kuwepo. Binafsi nisingependa niwe na meli mbili, ningependa niwe na idadi kubwa ya meli zinazokuja katika bandari ya Dar es Salaam. Tunajua kwamba meli hizi hazitakiwi kusubiri, lakini niseme tu kwamba tuna gati 12, tuna meli 12 kwenye gati, lakini tuna idadi kubwa ya meli ambazo zinasubiri kuingia kwenye gati hiyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati madhubuti kuweza kuongeza gati hizo, kuweza kuongeza vifaa na kuongeza maeneo ya kufanyia kazi.
Huduma bora, uhusiano mwema na wadau, tunajivunia TPA. Asante Rais wetu Samia Suluhu kwa kutushika mkono TPA.
Asante Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kazi isonge mbele, kazi iendelee. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, lango la biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, kazi iendelee, kazi iendelee.